COT, right? Cool. You see Sugar J, right? Okay, let me zoom Michael Jackson to Africa, though.
You already know.
Diamond Platnumz in this.
You already know.
Please be clear.
Danger.
All right?
Mwana HAS_BILLION, ukisikia kuna balaa basi hili ni balaa.
Danger for real now.
Unaposikia kuna hatari, nayo hii ni hatari. Mwanamuziki kutokea nchini Marekani, legendary, lakini pia moja kati ya wanamuziki ambao wakisema anafanya basi unasema eh bwana, eh bwana. Namzungumzia Busta Rhymes, moja kati ya wanamuziki ambao kiukweli kabisa I knew him since that day long time. Nimemfahamu kitambo sana, ni moja kati ya watu ambao amekuwa akifanya vizuri, lakini pia mziki wake unafahamika, najua pia hata mwana HAS_BILLION huenda akawa na ufahamu. Leo Diamond Platnumz ameweza kuonekana akiwa studio yeye pamoja na yeye, na of course sio Diamond ambaye ameshare. Diamond hajafanya chochote kile kutuonesha sisi, na siku hizi sijui jamaa yukoje, waga sio mtu sana kufanya shofu za kuonesha like niko hapa, niko hapa, niko hapa, tunaona kitu hiki kimetoka. Waga ni mtu wa hivyo kwa this time, na of course amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi kwa ukubwa sana, lakini pia kisirisiri fulani hivi inatuia ngumu sana kuweza kubashiri baadhi ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya. This time around, Busta Rhymes kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kwa furaha ya ajabu sana ameweza pia kushare na sisi kile ambacho kinaendelea wakiwa studio, na alichokifanya kwa upande wake yeye ameweza kwanza kabisa kushare na sisi video ambayo inamtukuza na kumpa heshima Diamond Platnumz na kumuita kwamba huyu ndiye Michael Jackson wa Tanzania. Moja kati ya habari ambayo imeweza kushangaza watu wengi zaidi ni kuona star wa mziki mkubwa kwa kiwango hiki anatoa pia heshima nzito kwa mwanamziki huyu kutokea nchini Tanzania, na ni kitu ambacho hatujakizoea, ni kitu ambacho hakijaonekana mara kadhaa, na ni moja kati ya mambo ambayo amekuwa akiendelea na amekuwa pia of course mitandaoni akisemwa kwa design nyingi. Kuna baadhi ya watu ambao walisema this time around Diamond Platnumz inabidi tumpe heshima kucheza. Sijajua kwa mwana HAS_BILLION ambaye right now ame tune in. This time around inabidi tumpe heshima ya kucheza. I don't know, unaweza kuniambia kwa njia ya comment kwa upande wako hii imekaa vipi, lakini watu wanasema hivyo, na Busta Rhymes anakuambia yo, niko na Michael Jackson wa Afrika. Watu wakasema what? Repeat that. Wakasema niko na Michael Jackson wa Afrika. Ningesema kumekucha. Lakini pia ni moja kati ya story kubwa sana kwenye studio, hajaonekana Diamond Platnumz peke yake, amekutana na mwandaaji mkubwa wa mziki kutokea nchini Marekani. Yupo Diamond Platnumz akiwa kama mwanamziki, Busta Rhymes akiwa kama mwanamziki, lakini kikubwa kabisa Swizz Beatz ameweza kuonekana akiwa anaandaa wimbo, na of course pia najua kuna baadhi ya watu ambao wameweza kusikiliza kionjo fulani hivi ambacho kimeshatokea kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nimepata time pia kuweza ukitazama, ya ningesema du, kikija kutoka hiki kinaweza ikaleta shida sana, na sijui itakuwa vipi ikitoka, lakini kikija kutoka kinaweza ikaja kuleta shida sana, na moja kati ya vionjo ambavyo tumepata fursa ya kuweza kuviona. Mimi kazi yangu huwaga ni kukuweka karibia na kila update, lakini nikwambie tu ya kwamba studio alikuwepo Busta Rhymes, alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo The Real Swizz na wengine kibao ambao walikuwa pale, na mle kuna masound engineer wakubwa na kuna watu wengine ambao sio masound engineer, lakini wamekuwa pia wakifanya kazi kwa level kubwa, so na wao pia wamepata nafasi ya kuweza kujumuika and they were part of the game. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kutazama hawa jamaa, studio zao ni tofauti sana na studio za kwetu Bongo. Kibongo bongo bado sana, lakini tunapambana kwa level ambazo tumejaliwa. Yaani nimeangalia vifaa vinavyotumika, system ya mziki ambayo wanayo ni system ambazo zimeenda kidato, yaani sio shule, unaweza ukaipeleka kindergarten, zimeenda kidato, zimevuka mipaka ya elimu hii ndogo ya awali. Ni moja kati ya watu ambao ukiangalia vifaa ambavyo alikuwa anavyo pale na anavitumia ni vifaa vikubwa kiukweli kabisa ambavyo najua Mziki unaotoka pale unakuwa ni mziki mzito sana. By the way, kwa wale ambao wamepata nafasi pia kuweza kuitazama ile video, mnaweza mkaniambia kwa njia ya comment kitu gani ambacho mmekipenda zaidi. Lakini moja kati ya mambo mazito zaidi ni ile vibe ambayo walikuwa nayo, especially vibe ambayo Busta Rhymes ameweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram. Wengine, we never know, anything can happen, anything can happen. Tutegemee kuona jambo kubwa likijitokeza kwao, mambo mazito, yani yale mazito yakijitokeza kwa upande wao, although hatufahamu nani na nani ataachia nini. Hatujaona pia kwa upande wa Diamond Platnumz kujua kwamba amerekodi nini, lakini tunachokitambua wote, najua wewe pamoja na mimi wote tunajua ya kwamba Diamond Platnumz huwaga anatembea popote anapoenda anakuwa na Rukamba, na Rukamba ni moja kati ya watu ambao pia amekuwa akishare kidogo video zenye quality kubwa. Najua hii ni ya simu ambayo mimi na wewe tumeiona. Hoira no, Lukamba akianza kushare yeye atashare kitu cha aina gani? Expect the big thing, wanakuambia the big thing will be out. So ni moja kati ya vitu ambavyo hatuna budi pia kuweza kuvitegemea. Lakini pia mwana HAS_BILLION, najua wewe pia ni moja kati ya mashabiki wazuri ambao amekuwa akifuatilia kazi ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya, na najua pia ni moja kati ya watu ambao wanafahamu ni kwa namna gani ambavyo maisha yamekuwa yakipambaniwa kwa ukubwa. Rhino ni moja kati ya mambo ambayo bwana ni hatari sana. Mimi of course kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba ninakuweka karibia na update hizi ambazo zitakuwa zinaendelea, na najua pia hata wewe ni moja kati ya watu ambao pia hamwezi mkabaki nyuma kwenye hili, na nitakuwa tayari, nitakuwa hapa kuwasogezea hiyo habari. For this time around, Diamond Platnumz bado yuko nchini Marekani na hatutegemei kumwona leo wala kesho kwa Tanzania, kwa sababu ametangaza kwamba atakuwa anamalizia maandalizi ya album, atakuwa anaendelea kupigana kuhakikisha kwamba anakamilisha zile project ambazo ameshaziweka, lakini pia atakuwa anaendelea kuonesha ni kwa namna gani ambavyo maisha mengine inabidi yaweze kuwekwa kwa ukubwa. Album kuna tetesi ya kwamba ameikabidhi kwa Real Swizz, yani ndo producer mkubwa ambaye anaisimamia hii album. Hatujui ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini hizo bado ni tetesi. Kwa upande wa Diamond Platnumz bado hajashare na kuconfirm ya kwamba ni nani, lakini alichokishare wakati wa tuzo za BET kabla ya kujikuta kwamba amedondokea pua pia kwenye hilo ni kwamba aliweza kushare kwamba atakuwa pale Marekani mara baada ya tuzo za BET kutangazwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba album inaendelea kutengenezwa kwa ukubwa, lakini pia kuna project ambazo inabidi ziendelee, especially zile za promotion. Vyote hivyo ameshavitangaza and we expect something different kutokea nchini Marekani. Endelea kusamia HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia his update 24/7, na kazi yangu mimi ni kuendelea kukupa his update zote ambazo nakuwa nimezipokea. And I know kazi yako pia ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita like that way.
In my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah.
In trouble now. Yeah. Yeah.
Eres el imán y yo soy el metal.
Yeah. You see OT, right?
Lo voy acercando y voy armando el plan.
Cool. You see Sugar J, right?
Solo con pensarlo se acelera el pulso.
Okay, let me zoom Michael Jackson to Africa, though.
You already know.
Diamond Platinum in it.
You already know.
Please be clear.
Danger.
All right? Danger for real now.
I'm telling you.
Hey, yo, Hitmaker, what you talking about?
And I don't know.
Yeah, he wearing treasure. He ain't wearing, you know, he wearing treasure.
You hear me talking? You hear me talking? You hear me talking? You hear me talking?
Yeah, nigga, talk that shit.
I mean, I don't know.
No, you ain't even supposed to talk. The jury talk.
I mean, shit, just listen.
Can you just let the jury talk again, please?
No, I just want
Yeah, that's a language.
the
That's a language y'all niggas gonna have to learn soon.
radio talk.
You right. Talk your shit.
The radio talk. I'm good.
Talk your shit.
I'm good. I don't gotta say nothing.
Talk that shit.
I ain't nothing.
Hey, yo, Swizzy. Do you need to talk either? Thank you. Excuse me. I don't even need to say this man's name. Just know he a godfather.
Listen, I'm just here to help. I do my part.
Yeah, yeah.
That's all.
He one of the sniper rifles on the low. Let's keep it quiet. All right. Yeah, we got in Africa in here. This is Diplomat Africa.
Nigerian number one.
Passports don't look like regular passenger passports. Right? Nigga, I know what it is.
I'm just happy to be here.
I just wanted y'all to understand the progression of the room tonight. You know, the progression of the room, the room is evolving. Y'all saw Swizz touching that machine earlier. Now look at him touch it now.
That's all you get, nigga.
You could do a master class on the dance.
Hey, yo.
You know what I'm saying?
Straight up.
You could do how that shit go. Hold on, put this down. Hold on.
Spliff Star, OT Genasis, Swizz Beatz.
Hold on, but watch this though.
We forming.
Watch this.
Talk to him.
I need him to do that fancy dance he be doing. That he make the gang dance look fancy too. Hold on, I need a lesson. One more time, quick, quick.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.